Asifiwe. Kuna mahali nilikuwa kwenye nchi moja, pana mtu nilimkuta alikuwa ni mchawi, alikuwa na jinadi wasiwasi, anasema mimi hakuna anayeniweza hapa mtaani. Na kweli akikuomba pikipiki ukimnyima anakuacha, kaiwashe haiondoki. Akakaa kwenye kikao cha pombe, watu wanakunywa pale, yeye haendi chooni. Yaani atakuwa anawatuma ninyi mnaenda kukojoa kwa niaba yake. Kwa hiyo mikojo yake yote atakuwa anawatia ninyi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye kujisifu, hana aibu. Mimi huwa nalitazama kanisa ninastaajabu sana. Limekuwa na Mungu dhaifu. Limebaki kushutumu tu Mungu huyu anayejitokeza kwa wengine. Wa kwetu yuko wapi? Si tumtoe nje. Nikapita pale, kuna watu walikuwa wananifahamu, wakasema mwalimu njoo. Huu kamanda anasema hakuna anayemweza. Nikamcheki, nikasema huyu naweza kumudu. Haleluya. Moyoni kwanza nikajisikia vibaya sana. Alikuwa amevaa ushanga huko. Akasemaje, unaona hivi vitu? Yaani ni vitu hatari, vilikuwa na rangi nyingi. Akasema, akaanza kumtajia rangi rangi. Hiki kwanza rangi yake kina kazi hii. Hiki kina kazi. Hii ni pepo moja hatari sana. Nikitamka neno moja tu, majini yanakuja karibia 50 kwako. Vijana wako, na mimi nipo pale katikati. Nikapiga mahesabu, nikasema sasa Bwana, twende kwenye vitendo. Amen. Mungu mwenye nguvu hapa ndiye atakayepata nafasi. Akasema kijana, hivi unanielewa? Nikasema a, mwanaume mwenye kisu kikali ndio anakula nyama. Mwambia mimi nitakushika tu mkono wako. Akasema tena ukishika yani we hutalala kijana. Kaambia sawa, nipe mkono wako. Nikashika ule mkono mmoja uliokuwa na shanga nyingi. Nikasema tu Baba, ninakushukuru kwa kuwa hujawahi shindwa. Uko juu zaidi ya vyote. Jifunue kwake. Nikaondoka, akasema hivyo tu. Mbona hamna chochote? Nikasema subiri. Kesho yake asubuhi, unajua kuna wambea huwa wanatamani kuona kipi ni kipi. Asubuhi kuna vijana wakawai kwake, wakapiga hodi. Yule mwamba hakutaka kutoka ndani. Mmoja akazama mpaka ndani, wakakuta mkono umejaa. Wakaja mbio kwangu, akasema teacher, yule jamaa mkono umejaa, yani hawezi kutoka. Nikasema huyo ndio Yesu tunayemjua sisi. Leo hii Mungu wetu anaonekana ni dhaifu sana. Na hata wachache ambao wanatembea na Mungu anayefanya maajabu, ukifanya tu kidogo tayari wamekubandika cheo kingine, mchawi na wewe. Kwa hiyo vizuri vyote vya shetani. Mungu wetu kimya kimya, hakuna. Alikausha bahari ya Shamu, hakuna mtu aliyewahi ona. Wamefika mahali maji yamejaa, hatujawahi ona binadamu maji yanampisha. Hata wale waliokuwa wanapita kwenye ile bahari, naamini walikuwa wanapita spidi, wanakimbia kwamba yasije yakarudi, maana tangia wazaliwe hawajawahi ona. Haleluya. Aliwahi kuweka giza katika ile nchi ya Misri. Hapa huku giza, huku nuru. Ukienda hatua tatu giza, ukienda hatua tatu kuna nuru. Huyo ndiye Mungu tunayemjua. Lakini leo nenda kanisani, Mungu yuko kimya. I say, shetani anapanda thamani kila siku. Bwana Yesu.